Pigwa risasi. Ona ofisa. Huyu ashapigwa risasi bana.
Samaritan, mbona mkiambiwa vitu hamsikii?
Si ni huyu na nani mwambia hajaona venye amepigwa risasi ya tumbo sasa.
Tulikuambia kutoka mwanzo, si tulikuambia? Tulikuambia kutoka saa ile uachane na mambo mingi.
Ona.
Si tulikuambia?
Afande.
Tafuta hiyo gari ikuje haraka.
First aid.
Tafuta gari haraka.
Hii.
Uko na gloves?
Tafuta gari.
Nisaidie na gloves.
Tupige simu, tafuta gari.
Mimi napiga simu ofisa.
Tafuta gari kwanza, angalia gari kwanza haraka haraka.
Aha.
So bado utakuwa unaenda hospitali eh? Umeandikiwa clinic.
Aha.
Derek.
Okay.
Derek, unasikia aje? Unasikia vizuri? Ufurahi kuona mama?
Enda salimia mama.
Enda usalimie mama.
Enda salimia mama.
Ukae na mama eh?
Umefurahi kumwona mama? Si tulikuambia tutakuleta kwa mama?
Alafu
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Okay, Samaritan. Pengine labda venye nilikuelezea mambo ya kurekodi rekodi huko nje, najua labda pengine kameramani wako umemwambia. Juu unajua tuko na maadui wengi na si vizuri tuende tukirekodi rekodi vitu, sababu unajua pia hata ni riski kwa huyu mama. Unaelewa vile tuko na kesi kubwa na vile mambo ya mtoto imekuwa, so itakuwa vibaya kama tunarekodi tukionyeshana mabarabara. I think hiyo pia itakuwa mzuri, lakini kwa hii, kwa sababu ya vile kuko, ndio unaweza rekodi hii, ndio kitu unaweza kuruhusu labda urekodi, watu wanaweza angalia wajue ni nini inaendelea, lakini nikuwe sure tu, usijaribu kama ni kurekodi kwa kule nje, tafadhali hiyo tuheshimiane tu, hiyo usi upload hiyo video kama unaweza kuwa umerekodi.
hata sijarekodi kitu yote kwa compound. Jesse, ama umerekodi huko kwa compound?
Okay. So ni hivyo. So mama, habari yako? Unaendelea aje? Okay. Sisi tuko tumekuwa kwa mission kama kawaida na tumefanya juhudi kabisa. Nadhani hata wewe mwenyewe unaona bila hata kuambiwa. Kwanza niseme pole kwa chenye kilipatikana kukuhusu, na hiyo yote ilitokana kwa sababu ya kupigania mtoto wako. Najua kama mama lazima ukuwe na ile uchungu wa mama, anasema ajuae ni mzazi, na ukweli ulionyesha kwamba una uchungu kwa sababu ya mtoto wako. So sisi tumeng'ang'ana kama vile tu nilikuambia mara ya kwanza, tutafanya kila tuwezalo tuone kwamba tumepata mtoto, na tunashukuru kwa sababu mtoto naye tumempata akiwa mzima, sababu ni wengi tumeshughulika, na hata kwa hiyo mission ni watoto wengi tumekuwa tukitafuta, wengine tumepata waliaga, ndio mama zao wamelia, lakini sisi hatuna vile tunaweza kufanya, kwa sababu sisi ilikuwa ni kutafuta mtoto na hakuna mahali tulikuwa tunaweza ambia wagaidi kwamba ati wewe tunataka tuwapate wakiwa hai. Yes, tunatamani kuwapata wakiwa hai, kama vile tumepata huyu akiwa hai, tumejaribu tumemwokoa akiwa hai, na kuna wengine ambao hawajafanikiwa, hawana majeraha kama yako, lakini hawana watoto. Lakini unaona Mungu anafanya mambo tofauti. Wewe umeng'ang'ana na mtoto wako, umepigana hizo vita zote, nakumbuka ulikuwa pale tukipambana, hata kama kulikuwa na ile mshike mshike kidogo, tulikuwa tunajaribu kukuambia usiondokea, na yakatokea. Tusiseme kwamba kwa sababu nini, lakini ukweli ni kwamba ulitufuata na ikatokea venye ilitokea. So kile tu hapo niseme pole, na tunashukuru kwa sababu tunaona unaendelea na matibabu na utakuwa salama. Na ningesema tu kwa sababu wengi, nakumbuka kuna wale wenye wamenini watoto wao wamejapata watoto, hawana majeraha yoyote na hawajapata watoto, wana uchungu na watoto hawana. Na wewe umepitia uchungu, umepata shida, lakini mtoto umefanya nini? Umempata. So mi niseme tu Mungu atakusaidia, na sisi tumefanya kazi yetu kama maofficers, tumefanya kazi yetu tukiwa pamoja na huyu Frank, tumepambana kama sisi kulingana na vile sisi wenyewe tunaelewa kazi yetu, tumefanya vile tunaweza, na pia tumeshukuru, hata sisi tumefurahi kwa sababu inatuuma wakati ambapo tunafanya mission alafu tunang'ang'ana, tunaenda tunapata, kama kwingine sisi tulipata mifupa mpaka wa leo hata hatujui mifupa yenyewe ni ya nani, kwa sababu unajua hatujui ni nani, kwa sababu hatukupata mtu.
Ni kweli.
Unajua ukipata body ya mtu utaita hata kama ni mzazi wako, umwambie angalia, huyu ni mtoto wako. Lakini sasa hatujui, hatuwezi kujua alikuwa ni nani. Tunafanya uchunguzi lakini hatujui, kwa sababu kupata mifupa ndani ya maji, unaona, kupata mifupa ndani ya maji, sasa sisi tutaeleza ni nani? Ndio tumepata mifupa yes, lakini sasa hatujui ni nani, unaona.
So wewe unafaa kushukuru Mungu wako, Mungu anakupenda, ndio maana unaona umepambana, hata wewe mwenyewe umepata risasi lakini haukukufa kwa sababu Mungu ako na sababu na wewe. So mtoto ndio huyu, sisi tumeokoa mtoto wako ndio huyu, pamoja na huyu Frank tumefanya na yeye kazi na amefanya kazi mzuri. Kwa hivyo mimi nasema tu mtoto ndio huyu. So Frank, kama una kitu ya kusema unaweza ongelesha yeye hivyo tu.
Okay, so mimi mwenzangu Superior vile amesema ni kwanza tutasema pole pole kwa ile imekupata. Unajua si rahisi, umekuwa uko na maumivu mingi sana, lakini kazi tumeifanya na tunashukuru Mungu kwa vile hii kazi haijakuwa rahisi. Magaidi tumepambana nao, na sisi kama maofisa the first priority inakuanga kuokoa uhai. So tukiona hivi tumeokoa uhai wa mtoto wako, hata pia sisi tunafurahi, hiyo ni ushindi kwetu. So ile kitu nitasema tu ni kukushukuru tu wewe pia vile umecooperate na sisi. Najua kweli imekuwa challenging juu umekuwa na hisia mingi, umekuwa na wasiwasi kama utapata mtoto akiwa hai, lakini mtoto tumemwokoa. So mimi nitasema tu asanti tu kwa kutuelewa pia sisi, umetuacha tumefanya kazi yetu vizuri, na pia kwa mwenzangu Officer Godfrey, yeye ni superior wangu na amekuwa ameendesha operation vizuri sana. Hata sisi pia wakati mwingine tukiwa kwa operation inabidi hata sisi pia tunajiokoa na tuweze kuwaokoa pia, unaona. So amekuwa pia very good leader, amekuwa mstari mkubwa sana kufanyisha hii shughuli ikuwe very successful. So afisa pia nakushukuru sana, tumefanya kazi vizuri, tumecooperate kwa kweli. Saa zingine unajua wakati mnafanya kazi challenges zinatokea, mnafanya tu mnakuwa tu mnalumbana hapa na pale, lakini at the end of the day priority ni fanya nini? Ni kutafuta watoto na kuokoa nini? Kuokoa uhai. So imekuwa ni operation nzuri na bado tunaendelea tu, bado vita tujamaliza, lakini kwa vile sasa tumepata ushindi wako, so tuna appreciate sana. So wewe tu ugua polepole na imani Mungu atakusaidia utapona. So mtoto ndo huyu, tulimpata ka situation ambayo ilikuwa nzuri, na hata vile unamuona hakuwa hivi. Tulimpata alikuwa anasema kuna maumivu, but tukakimbizana na hiyo nini maslahi, akaenda kupata matibabu kwa hospitali. So yeah, imekuwa challenging sana, but Mungu ni mwema. Eh? Mtoto alikuwa kuna maumivu, alikuwa kuna maumivu kwa mgongo. Yeah, alikuwa kuna maumivu lakini alishughulikiwa.
Lakini alishughulikiwa tu, ameshughulikiwa, ako sawa. Ndio maana tungekuletea akiwa na shida, ilibidi tuende tuconfirm na daktari. Daktari akashughulikia, sasa saizi ako sawa, hana shida yoyote. Na nikuulize, so far utakuwa aje? Sababu najua pia tuli vizuri tujue security yako vile tumeleta mtoto kulingana na hali uko ndani.
Uko na uwezo wa kukaa na huyo mtoto?
Mtoto una watu familia labda watakuangalia, sababu naona bado hujakuwa nini, hujareform kabisa kutoka. Utafanya aje? Kwa sababu najua sasa ni vizuri tujue, sababu sisi kazi yetu tumefanya, lakini pia itakuwa ni vizuri tujue tena, tusitoke tusikie kumefanyika.
Niko na mama hapa.
Ha? Mama ako? Okay.
Atakuja kunishughulikia.
Okay, kwa hivyo atakuchukua labda muende naye nyumbani ama amekuja mtakaa naye?
No, okay.
Mtakaa naye hapa Nairobi ama mtaenda ushago?
Alikuwa amesema ni pole pole tuende. Juu sina uwezo wa kulipa nyumba.
Pole pole.
Kwa hivyo sasa hivi ina maana kwamba nini, mama akikuja ndiye ataamua kama mtaenda nyumbani muende mkaekae.
Usilie, usilie.
Na matibabu umemaliza kabisa ama bado kuna check ups zingine zenye utakuwa unaenda?
So bado utakuwa unaenda hospitali eh?
Nimeandikiwa clinic.
Umeandikiwa clinic.
Okay.
Derick, unasikia aje? Unasikia vizuri? Unafurahi kuona mama?
Enda salimia mama.
Enda usalimie mama.
Enda salimia mama.
Ukae na mama, eh?
Umefurahi kumwona mama? Si tulikuambia tutakuleta kwa mama?
Alafu hao watoto wengine ulikuwa unakaa na wao watachukuliwa na mama zao, sawa? Sasa wewe utakaa na mama hapa, sawa? Si umefurahi? Ulifurahi kula mawawa?
Hizo ndio walikuwa wamejaribu kugonga wongwa.
Lakini ameshughulikiwa kwa sawa.
Dero, hebu ambia mam ni nini walikuwa wamekufanyia? Walikufanyia nini? Wanakuonga wapi?
Naona kuna alama za black.
Lakini
Walikuwa wanakuonga na nini? Chuma. Unajua mtoto kama huyo anaweza kuwa traumatized sana. But officer, I wanna thank you kwa kazi ambayo tumeifanya. Hii kazi imekuwa kazi mzito sana. But tunashukuru Mungu sababu imeweza kutimia.
Haijakuwa rahisi.
And mi ningependa tu kuongelesha wazazi ambao wako na watoto, na wazazi waangalie watoto wao sana. Kama uko na mtoto anaenda shule peke yake, huyu kwanza alishikwa akitoka shule. Na hata hizo bag nimekupatia, hizo ni vitu tulimpata amefunganishwa nazo kwa Officer Frank. Alifanya kazi mzito sana wakiwa na DCI Godfrey. Na it was not a simple mission. Hiyo ni mission ambayo ilikuwa inafanya hata si wenyewe tulikuwa tunini tuwawe. And we thank God because kila kitu ishafanyika venye inafaa. Mtoto wako ako hapa Dero, Derick, na ataingia kwa masomo. In case kuna chochote unaweza ongea na mimi, uongee na DCI Godfrey ama uongee na Officer Frank. So hii ni team ambayo tunafanya kazi. Pia ule ofisa mwingine anaitwa nani ule Koril, pia ulimuona venye hao watu ni roho safi.
Kuna Corinne, kuna Emily.
Kuna watu wengi sana wako behind all this. Unaona? Pia uliona Lenana venye alikuja kwenye hospitali na akakuona. There are so many people ambao wanakuja kuona officers ambao wanafurahishwa na progress yako.
Ni kweli.
Umesema umeandikishwa clinic, ni kweli? Usisahau kwenda clinic. Ukiwa na issue just pigia simu, pigia officer DCI Godfrey ama DCI Frank ama mimi pia unipigie.
Tuko always available. Tuko always available ku make sure recovery yako iko vizuri na pia mko salama wewe pamoja na Derick.
Yes. Godwin, nini ungependa ku
Saa hizi siwezi sema kitu, saa hii nimechoka tu, fikiria tu kufanya shughuli zingine. Ile tu nilikuwa nataka, na amesema mama yake, sijui mama yake anapatikana ama juu ni vizuri tutoke tukijua tuna hand over, tume hand over mtoto kwake, lakini tujue hatuwezi mwacha tu hivyo tu.
Yes. Kuna jambo lingine kidogo tulikuwa usikasirike sana wakati ofisa waliingia hapa, tulikuitisha birth certificate ya mtoto ukaonyeshana, tukakuitisha document zote za mtoto za clinic, na ni kweli imeonyeshana ya kwamba pole pole, jina ya Dero iko hapo, Derick, na si ati you are being harassed. Hiyo ndio protocol ambayo imekuwa ikitumika. Whenever we take kids to their moms, lazima kukuwe na hiyo process ya kuitisha documents. That's why umesikia ukiambiwa kama unaweza provide birth certificate na documents za kuonyeshana mtoto wako alienda, ni wewe ulikuwa unampeleka clinic. Tumekuuliza date of birth, tumeona imeingiana. So hadi hawa watoto wengine we will be documenting. Tukiweza, tukipata ruhusa kutoka kwa ofisa, tutakuwa tukidocument, tunaonyeshana tukiwarudisha kwa wazazi wao, because our aim is to save and give the children back to their parents. We've seen watu wengi ambao wamekuwa wameokolewa na wakapatikana wamekufa, but wewe mtoto wako amerudi akiwa uhai. Na Dero, uache kutuaibisha. Unaiona kwani uko njaa? Unasikia njaa? Unajua unaweza tuaibisha useme tuja kusort chakula na mambo kama hiyo. But all I can tell you is that uko na kijana ambaye ametusaidia, amesaidia sana kuwa tunafuatilia mambo ya investigation. Aliweza kutambua kwamba anajua Kachura na tukawa tunafuata sana, alikuwa anawagundua mmoja kwa mmoja. We have managed kukua kwamba tunafungulia watu kesi yao, file zao zimefunguliwa na kuna ushahidi wa kutosha kuonyeshana ya kwamba ni wao waliiba au mtoto na wakafanya hizo, na tukajua mission yao ilikuwa ni mission gani. Ni kweli. So work with us, Tujaonyeshana kwako. Jesse, I hope hujaonyeshana kwake. Yes. Tujaonyeshana kwake na tumefanya hivyo sababu tulikuwa tunataka ukuwe na security enough. Frank, parting shot because tunataka kutoka.
Parting shot ni asante. Thank you so much for your cooperation. Dero Kota, mtoto wako amekuwa very courageous. In fact, sijui kama mtoto itabidi, I don't know, but mtoto wako amekuwa very courageous. Si rahisi mtoto kujipata kwa hiyo situation. The way vile mtoto wako alijihandle, ameonyesha ni mjasiri sana. So hata yeye pia anahitaji pia kufanyiwa nini mental, I think angaliwe pia mental health yake akiwa baada asikuwe traumatized, eh? Because hiyo event ijakuwa wengi wanatokanga wakiwa traumatized. Hata sisi tukiwa maafisa lazima pia tunaendanga counseling sometimes, eh? Juu hizi mission mental health saa zingine inakuanga ni shida. So hata mtoto vizuri pia tafuatilia hiyo maneno na DCI Godfrey hapa, at least pia to make sure mental state yake hata wakati anarudi shule hayuko traumatized, si ndio? So mimi hivyo tu ndo nitasema, unless superior wangu ako na mengine.
Yes. Na sisi tumefurahi kuwa na wewe.
Sina lingine.
Kwanza kazi. Achana hiyo maziwa. Kuja.
Kwani alikuwa karibu sasa atafanya silikuwa.
Kuja nikaa. Sina tu msubiri mamangu tu.
Yako wapi mama?
Nimemwambia achana hiyo maziwa kuja.
Hayuko mbali.
Kaeni tu tafadhali muone mamangu.
Oh, unajua ni vizuri kama mamake ako karibu, tunamngojea pia tusihand over mtoto kwa mgonjwa
Acha tuone basi kama ata. Mm.
Baba.
na ukute kuna
Tulia.
Mm. Mm.
Acha tu.
ako mbali. Mwambie harakishe, sababu tulikuwa tunataka kwenda shughuli zingine.
Siwachane maziwa kuje.
Dero, acha kujiumiza, hebu kaa chini, kaa chini.
Wachane maziwa kuje. Acha na tumepata wageni.
Unajua watoto kama hao hunifurahisha sana.
Yeah. Mm.
Nyumba iko kwa hii kona.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.